Niwe maarufu tu kama kina Manyanya, wakina Mati, ndo nataka hivyo.
Nampenda Loveness.
Loveness. Mwingine nani?
Mati. Ndo napenda niko kama yeye.
Abedi TV, jicho la nyumbani.
Hello, what's up? Abedi TV, jicho la nyumbani. E bana, yupo hapa King Safa Online. Nyuma ya kamera yupo Ra OG Graphic, mzee wa HD. Leo tupo zoni ya 14 na leo tumekutana na timu ya Future Star Search, vijana wenye vipaji, vipaji ambavyo vimejificha ndani ya jamii kutokana na mazingira yetu, lakini pia support imekosekana. Na leo nimeona ni vyema sana, nimekuta vijana wapo kwenye mazoezi, maandalizi ya kuandaa movie, lakini pia tunaenda kufahamu mengi zaidi kuhusiana na timu yao ilikuwaje, na kama unavyoona hapa ni ma sisters ambao wana present timu, na tutaenda kupiga nao story moja mbili tatu kuhusiana na kazi yao, aidha mazingira yao ya kundi yao ipoje na wamejipangaje. Kama unavyoona hapa na watoto warembo sana wa kike ambao wako vizuri sana. Tunaenda kuwafahamu na kufahamu mengi zaidi. Kama hujawahi kusubscribe Abedi TV, fanya kusubscribe, utapata vipindi vyetu vya kila siku. Usikae mbali na Abedi TV. Direct tunaenda moja kwa moja kwa mahojiano. Vipi hali?
Salama.
Uko bien?
Niko sawa.
Habari za siku?
Salama.
Maisha yanasemaje?
Poa tu.
Leo tumeamua kutembea maeneo haya, tumekuta mpo kwenye mazoezi, mambo ya kushuti movie. Sasa hatukuelewa mazingira na tumeona ni vyema sana tusipite kama TV, tuwaone. Kwanza unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Furaha Juma.
Furaha Juma. Unaishi wapi?
Naishi zone 14 HDC.
Vizuri sana. Una nini la kutuambia kwanza kuhusiana na siku ya leo? Tumeona mnaandaandaa mambo ya movie, ipoje kwanza?
Iko sawa tu. Na mimi nafurahi kuja hapa.
Ipo sawa.
Napenda nikuwe mwigizaji bora.
Lengo kwanza na mazumuni ya nyie kuwa kama kundi ya uigizaji ni nini?
Na mimi nataka niwe.
Asante.
Hivi wewe kwenye mambo ya sanaa unapendelea sana kuigiza kama nani au unataka uwe kama nani?
Mie napenda nikuwe kama rafiki, nikuwe kama shoga vile.
Kama shoga. Kwenye movie ambazo unaziona sana, movie za uigizaji, wewe kama wewe waga unatamani kuwa kama muigizaji nani kwenye movie zote ambazo ushawahi kuziona za Tanzania, za Kongo, za Nigeria, za wapi? Ni msanii gani ambaye unampendaga sana kwenye masuala ya sanaa ya movie ambao unampendeleaga sana, ukiona movie yake waga unapenda sana, ni nani?
Nampenda Loveness.
Loveness. Mwingine nani?
Mati. Ndo napenda nikuwe kama yeye.
Vizuri sana. Kwanza una umri wa miaka mingapi?
15.
15. Unasoma? Unasoma? Darasa la ngapi?
La sita.
La sita. Hongera sana.
Asante.
Twende moja kwa moja kwa dada makofia. Naona ana kofia ya bei kali sana, alafu na nembo kubwa sana na amependeza sana, amesukia manywele nywele ambayo yanafurahisha sana, yanapendeza sana. Vipi hali?
Poa.
Uko poa?
Ndio.
Unaitwa nani?
Naitoka Seskola.
Skola. Skola.
Ya.
Ndio jina lako?
Ndio.
Vizuri sana. Wewe na wewe ni miongoni mwa kundi ambalo linaitwa Star Search ambalo linajifunza sana mambo ya kuigiza.
Ndio. Na napenda sana kuigiza.
Unapenda sana kuigiza.
Ya.
Unasoma?
Nasoma.
Kwa nini sasa unasoma, unafanya hii kazi na wakati unasoma?
Ndo kipaji changu. Hata nikisoma huko jioni nakuja kujifunza.
Eh bana, Abedi TV jicho la nyumbani. Twende kwa bro hapa moja kwa moja naye mwenyewe tumsikie kidogo, naye atakuwa na la kutuambia kuhusiana na siku ya leo. Vipi?
Safi.
Kwema.
Kwema kabisa.
Harakati vipi?
Kwema kabisa.
Nakuona boss.
Ya, nimetulia tu.
Umevalia jezi, wewe ni mchezaji au vipi?
Hamna, mimi sio mchezaji.
Una nini la kuambia watazamaji wanaokutazama kuhusiana na kundi lenu la Future Star Search? Imesemekana kuwa ni kundi ambalo linahusika sana na mambo ya sanaa mbalimbali kwa vijana, aidha kukuza pia vipaji vya vijana kwa wale ambao wameshajitambua pia. Twende kwanza moja kwa moja, una nini la kutuambia kuhusiana na hili, uliweke wazi watu waelewe.
Ya, mimi siwezi kuwa na mambo mengi sana kuongea kuhusiana kundi letu, maana jina lake lenyewe limeshajitambulisha, yani ni future, yani ni kitu ambacho tunatazamia kwa baadaye. Ya, na muono wetu ni kutaka kuinua, aidha kusisimua vipaji vilivyolala ndani ya watu, hususan kwenye zoni yetu ya zoni ya 14.
Ya, hiyo hapo ndo muono wa kundi letu ile.
Ni zone ya 14 tu au kwa kambi nzima kwa wale wote ambao watahitaji sana kujiunga?
Ya, inaweza pendeza sana na tunaweza shukuru pia ikikwata kwa kambi nzima.
Kambi nzima.
Ya.
Aise, vizuri sana. Na vipi timu hii ilianza wakati gani? Labda tungependa kidogo kufahamu story ya timu yenu na muda gani au imejipangaje pia?
Ya, kuhusiana masuala ya kundi unaweza kauliza mkurugenzi wetu. Maana tuna mkurugenzi wa kundi ndo anaweza kuwa na mengi ya kuongea kuhusiana na kundi letu.
Twende kwanza na nafasi ya sanaa. Wewe waga unapendeza sana au unapendelea kuwa nafasi gani kwenye sanaa yako, labda upande wa sanaa?
Ya, kwenye sanaa kibinafsi kwanza, popote pale ambapo naweza pangwa nitaweza tumia vizuri hiyo nafasi yangu.
Oh, sehemu zote, sini zote ambazo unaweza kupangwa uigize hapo unaweza kupapiga.
Ya.
Vizuri sana. Kwanza vipi na wewe una muda gani au ilikuwaje mpaka ukajitambua kuwa wewe ni ndani yako kuna sanaa ya uigizaji?
Ya, kwanza nilijisikia wito ndani ya moyo wangu mwenyewe kama ninaweza, na nilivyopata kundi ambayo naweza kaniwezesha, ndio maana tuko hapa leo. Ya.
Na vipi mshawahi kuigiza wewe kama wewe ushawahi kuigiza movie yoyote ile au vipi, au ndo bado mmeanza kujitafuta?
Naweza sema sijawahi kuigiza, ila nilikuwa nafanya mazoezi siku za nyuma huko, ila sijawahi kuigiza movie yoyote ile.
Kwa wewe kama wewe upande wako ni nini hasa ambacho unakihitaji sana kwa jamii ya hapa kwetu Kempu Nyarugusu? Ni nini ambacho utahitaji sana kwa jamii wakifanye kwa ajili ya kundi yenu, maana bado ni mpya sana?
Ya, kwa jamii naweza hitaji support tu.
Support.
Yeah.
Support kivipi? Labda ungeweka wazi.
Management zaidi sana.
Kwa msimamizi wenu au usimamizi wenu bado haujakuwa vizuri?
Bado sana kabisa.
Tuhamie upande mwingine hapa wa dada ambaye nimeanza naye hapa. Na wewe una nini la kuambia watazamaji wanaokutazama kuhusiana na kipaji chako? Unahitaji uwe nani? Unahitaji ukue vipi? Na unahitaji kundi yenu isapotiwe vipi?
Mimi nataka nikuwe mwigizaji bora na nikuwe naigiza, nikuwe kila movie, nikuwe queen.
Uwe queen. Hivi ukipewa nafasi ya kuigiza kuwa kama kichaa, unaweza kuigiza?
Nitaweza vizuri sana.
Unaweza? Unaweza ukatesti hapa kidogo?
Naweza.
Hebu jaribu kwanza kutesti ukichaa hapa kidogo watu waone.
Unaona kama hivyo tu.
Bana, vizuri sana. Naenda upande mwingine hapa wa dada ambaye alihitaji sana kuwa kama Mati na akahitaji kuwa kama nani pale mwingine?
Loveness.
Loveness. Huyu dada anahitaji sana mambo ya shosho. Ukiangalia kwenye movie zote za Loveness, waga anahitaji sana kucheza nafasi ya ambayo ni ya raha raha fulani hivi, ya mandhari fulani ambayo yako poa sana. Na wewe una nini la kuambia watazamaji wanaokutazama? Unahitaji timu yenu aidha kundi yenu ifikie wapi na isapotiwe vipi?
Mimi kama mimi nahitaji kundi letu liwe maarufu na nahitaji ndugu zangu watusapoti kama na hivyo.
Kama na hivyo. Haya, twende upande mwingine wa dada wa makofia hapa. Dada, jaribu kuangalia kamera watu wakuone kidogo, wakuangalie vizuri na wakufahamu.
Mimi nahitaji tu wapatie support na wawe vipaumbele kwenye sini zetu ambazo tutazicheza. Nashukuru.
Bana, Abedi TV, jicho la nyumbani. Hawa ni wanamemba wa Future Star Search. Kama ulivyosikia, lengo na mazumuni aidha ya kundi hii ni kukuza vipaji. Hapa kwetu kikambini kuna vipaji vingi, kuna watu ambao wana vipaji vya sanaa mbalimbali sana. Na hawa hapa kama unavyowaona wanahitaji sana support yako wewe mtazamaji, yako wewe mfuatiliaji wa Abedi TV, yako wewe mpenzi wa seni za movie na mengineyo, sanaa na mambo mbalimbali na mziki, uigizaji na mengineyo. Bana, Abedi TV tuko na wewe muda wote. Wamesema kuwa wanapatikana zone ya 14. Bana, tutaenda kukuwekea ka clip fulani hapa ka kipindi chao, aidha maandalizi yale ambao walikuwa wanayafanya ya kushuti, kurekodi movie. Utaenda kuona vipaji vyao. Ikiwa basi utapendezwa sana, utaenda kucomment pale kwenye channel yako ya Abedi TV, utaachia comment yako pale, labda ukiwa unawahitaji sana utaachia namba yako, tutafika mahali husika na tutafikishia ujumbe. Abedi TV, orai, yupo Sadma Maisha.
Abedi TV, jicho la nyumbani.